Ndugu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Karibu tena katika hii channel. Uko na Mama Francine Kamikazi. Nataka leo tuzungumzie kuhusu haka katabia kaka kutuma watoto wetu kuzungumza na mashangazi zao, wajomba zao, watu wazima ambao tunawaamini. Sio vibaya, lakini tuko katika siku mbaya tunaishi katika siku mbaya. Unajua zamani wakati tunakuwa mama zetu walikuwa na kahali fulani kakuwa na aibu kuongea na watoto. Kwa hiyo ukienda kuongea na mama yako, unamuuliza mama swali au baba swali, anasikia aibu kukujibu, anakuambia kamuulize mjomba, kamuulize shangazi, kamuulize, yaani anakutuma kwa mtu ambaye anamuamini ni mtu mzima. Na kwa sababu watoto walikuwa wametumwa kwa wazazi, nenda kamuulize anti, kamuulize anko, watoto walikuwa wanaenda na roho ziko wazi, wanauliza maswali katika wale walioambiwa kawaulize, na kila ambacho wataambiwa walikuwa wanaamini. Walikuwa wanaamini. Na kupitia hiyo tumeona vijana wengi sana wakiharibikiwa kwa sababu tu walidanganywa na wale ambao wazazi waliwaamini. Walipewa mashauri mabaya na wale ambao wazazi wao waliwaamini, wakatumia katika mashimo kwa sababu tu mashauri ambao waliyapewa yalikuwa mashauri mabaya ya kuwaharibu. Kwa hiyo sio kila shangazi ambao unamwamini mzazi anatamani kuona wanao wakifanikiwa. Sio kila mjomba ambaye unamuona hapo angetamani kuona wanao wakifanikiwa. Sio wote, lakini baadhi ya wajomba, baadhi ya waanti, baadhi ya watu hapo nje ambao tumewaamini sana kwa watoto wetu, sio wote ambao wangetamani kuona mafanikio ya watoto wako. Ukisoma katika ile Timotheo wa pili na mstari wa sura ya 3 na mstari wa kwanza, utaona anasema ya kwamba kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za taabu, ambako watu watakuwa na ubinafsi. Watu watakuwa na ubinafsi. Kwa hiyo sio kila mtu ni mtu mzima, ni muombaji, ni Mkristo, unamwamini na kumwambia mtoto wako kwamba nenda kaongee na yule. Sio wote. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe hekima na neema ya kutambua hilo, ili wazazi uchukue muda kuongea na wanao, uchukue muda kuzungumza nao, kuwasikiliza, na pia tuombe Mungu atupe ujasiri wa kujibu yale maswali magumu. Tuombe Mungu atupatie ujasiri wa kuyajibu kabisa yale maswali magumu ambao vijana wale wanauliza. Siku zile za zamani zimeshapita, tupo katika kizazi kipya, kizazi kigumu sana, ambako tunaomba Mungu atupe ujasiri mkuu ili tuweze kabisa kuyajibu maswali ya vijana wetu. Kwa hiyo mzazi, ukipata anti ambaye anamuongoza mwanao katika njia ya kweli na ya haki, mshukuru huyo anti, ni mcha Mungu. Mshukuru huyo shangazi, ni mcha Mungu. Ukimpata mjomba ambaye anamuongoza mtoto wako katika njia za kweli na za haki, kweli mshukuru, kweli mtie karibu, maana ni mcha Mungu. Mthamini na umpende, maana tumeona vijana wengi ambao wameharibikiwa katika maisha kwa sababu tu waliangukia katika mikono ya mjomba, shangazi, ndugu ambaye hawakupenda afanikiwe na wakawaongoza katika njia mbaya.
Na watoto walikuwa ni innocent, wakaamini, wakakubali maelekezo ya kina shangazi na wajomba na ndugu wa karibu, wakakuta wameharibikiwa. Wazazi, tuombe Mungu neema, busara, hekima, ujasiri wa kuongea na watoto. Na tuombe pia Mungu atupatie ndugu ambao wana upendo wa kweli kwa vijana wetu. Basi kwa leo ni hayo tu. Mungu atubariki sana. Mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.